Tarajia kwamba tutakuwa tunaweza kufundisha wanafunzi 240. Kwa hiyo maeneo hayo hapa na ukuja na wananchi naongea nao hapa wataweza kuleta watoto wao kuja kusoma hapa, Mheshimiwa Rais. Wote wa hizo shilingi bilioni 40 tuliongezewa kwa maelekezo yako wakati ule zile fedha kwa ajili ya kupambana na uviko, tuliongezewa fedha nyingine ambazo zinaongeza vyuo vinne vya mikoa, mikoa ya Simiyu, Njombe, Geita na Rukwa, na ujenzi unaendelea na tunapambana tuweze kuhakikisha kwamba unakamilika, Mheshimiwa Rais. Kwa chuo hiki tunapambana kuhakikisha kwamba mwezi Septemba, baada ya kuweka jiwe la msingi, tutaanza kudahili wanafunzi wa masomo ya muda mfupi mfupi, na ikifika Januari mwakani tunataka tuanze kuchukua wanafunzi wa masomo ya muda mrefu. Kwa zile fedha za uviko pamoja na vyuo vya mikoa ambavyo tunavijenga, vile vile vimesaidia kukarabati na kupanua zaidi chuo chetu cha walimu wa mafunzo ya ufundi Morogoro na jengo la utawala katika chuo cha ufundi cha Arusha. Tutachukua wanafunzi 240, kati yao 240, 144 watakuwa wanalala kwenye mabweni hapa. Kwa hiyo wakazi wa hapa, Mheshimiwa Rais, watapata fursa kuleta watoto wao kujifunza hapa katika chuo hiki. Chuo hiki kinafundisha mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na ufundi magari, ufundi umeme wa nyumba, ushonaji, masuala ya ujenzi na kadhalika. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni sehemu ya mradi mkubwa ambao serikali yako unayoongoza ilitoa jumla shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kuendeleza shule ya vyuo vya VETA katika wilaya 29.
Serikali yenu imeamua kujenga vyuo vya aina hii karibu katika kila wilaya, maeneo kadhaa Tanzania. Madhumuni makubwa ni kwamba vijana wetu, na hapa mko wengi vijana, ndio mtakao kuja kusoma hapa. Hatutaki watu watoke mikoa mingine waje wasome hapa. Ni nyinyi mtakuja kusoma hapa, na kitakachofundishwa ni kazi zenu ambazo zinawazunguka hapa hapa, kama ni ujenzi, kama ni uchomaji vyuma ili ukatengeneze mageti, kama ni kukata nywele, kama ni wanawake saluni, kama hayo yote yatafundishwa hapa. Kama ni kushona ni hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kuweka jiwe la msingi. Chuo kimekamilika kama mnavyokiona. Bado mambo madogo madogo yanamalizwa, na matarajio yetu kwamba mwisho wa mwaka huu tutaanza kuchukua wanafunzi, si ndio waziri? Wale wakuja kusoma na kuondoka. Lakini mwakani tutachukua wanafunzi wa kulala hapa hapa, mambo yakiwa yametimia. Lengo vijana wetu tuwape elimu, tuwape ujuzi, muende mkajiajiri. Tunajua sasa hivi mmejiajiri, mnafanya shughuli zenu, lakini mnafanya vile mnavyozitambua. Hapa patawapa ujuzi zaidi. Lakini hata wale wasio shughuli wenye mitaji kidogo, mtu kauza vimpunga vyake anasema sasa nataka kuweka kiwanda cha kuchomea. Utakuja hapa ufundishwe kinafanywa vipi, utakwenda kufungua kiwanda uchomee.
Lakini chuo chetu hiki ni chuo cha wilaya katika wilaya hii ya Mbarali, na kinatarajiwa kutoa huduma kwa wananchi wa hapa Mbarali na huduma maeneo pembe, wananchi ambao wapo katika maeneo pembezoni ya maeneo haya. Tunaamini kwamba ujenzi wa chuo hiki utakuwa ni fursa za kuwakwamua wananchi wa eneo hili kiuchumi kulingana na shughuli zao za kiuchumi wanazozifanya, lakini na mafunzo yatakayokuja kuyapata yatawasaidia pia kuweza kujikwamua katika shughuli zao za kiuchumi. Na katika hiki chuo takriban mpaka sasa hivi zimeshatumika bilioni 2.2 kwa ajili ya ujenzi, na ujenzi huu umehusisha katika majengo yale yote 17.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.